Wiki mbili tu baada ya matokeo ya mtihani wa kidato cha nne KCSE kutolewa humu nchini, vuta nikuvute zinashuhudiwa katika sekta ya elimu. Lakini je, tofauti ya elimu ya humu nchini na ya mataifa ya ng'ambo ni ipi? Mwanahabari Lofty Matambo alipata fursa kumhoji mwanamuziki Rawbeena anayesomea nchini Finland na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanaotamani kuwa kama mimi nawe
Twapatana na Rawbeena akiogelea katika bahari yake, studio za Fast Cash Music Group.
hawataki zitupendane, kwa hivyo
Alivyokuwa machachari na ukakamavu wake uliwafanya kaka zake wawili, mmoja akiwa ni mbunge wa sasa wa Kimilili Dismas Barasa, wamtake Rawbeena kuwa mhandisi. Ila nafsi yake ilikataa punde alipojaribu kujifunza teknolojia ya kompyuta, kazi ikamshinda.
Ila nikaona so vitu vyangu, umeona, nikawacha. Nikakuwa nafanya kazi za PR, kazi za nini, administrative assistant, hazihusiki kabisa na ile masomo ambayo nilikuwa nimepata ile masomo, umeona.
Rawbeena aliamua kusomea utangazaji katika chuo cha Kenya Institute of Mass Communication hadi mwaka 2015 aingie mwaka wa pili, baraka zikamshukia.
Nilifanya nyimbo kadhaa na rafiki yangu moja, ilikuwa tu home studio Westlands, then tunaweka SoundCloud. Then nikapata one lady contacted me kutoka Finland, akasema she's looking for musical contact huku.
Hakuwa na budi kusitisha masomo yake chuoni KIMC ghafla ili aende nchini Finland.
Kama mimi nilipewa kama maneno matano, sijui grasshopper nini, kwamba tengeneza nyimbo. Tukabidi nikam na lyrics, melody, nitengeneze nyimbo na nionyeshe some, yani niweza kufanya nini kwenye mziki. Waone kwali utafaidika ama unakuja tu kupoteza muda wako uondoke.
Na hapa ndipo macho na nafsi ilimfunguka na kuona tofauti ya Kenya na ughaibuni katika ukuzaji vipaji.
Nilikuwa nasoma na first years. Wanachukua kamera, wanafanya kila kitu wao. Mimi hapa nang'ang'ana hii kamera unawasha wapi, unafanya wapi, unaona eh? Ila yani kule it's more practical. Yani first year lakini anajua kila kitu ambacho mimi nang'ang'ana nacho, na hiyo time nilikuwa second year already. Sasa nikajiona, mimi hapa mjinga nini? Nataka nikisome, nikifunge, nikifungue.
Kwa sasa Rawbeena anapasua mawimbi ya Afrika Mashariki na vibao vyake kama kitabu.
Kitabu chako chanimaliza, kimenitoa fahamu sijiwezi. Wanimaliza, wanimaliza.
Kibao chake chingine cha Nipoze kimeenziwa hata zaidi na mashabiki wake.
Pamoja na muda, malipo yangu. Kufika sasa hivi na learn production, composition, mixing and mastering, hiyo najua sana kwa sababu najua sana ku work na sounds. Alafu nimejifunza kwa sababu nilipofika kule nilipata mziki sio kwamba uandishi tu, ila Kiswahili changu nakitumia na nazingatia sana uandishi.
Hapa Kenya kudhihirika kuwa ni wanafunzi 70,000 pekee waliopata alama za kuingia vyuo vikuu kati ya zaidi ya 600,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2017
Hawataki zitupendane.
kumezua tumbo joto na taharuki. Mbali na kukisoma kitabu, Rawbeena amegundua kwamba utendaji ni muhimu katika kila taaluma, na hivyo kuona mianya na mapengo mengi ambayo ameashiria kwamba ni muhimu yaweze kujazwa ili mtaala na mfumo wote wa taaluma hapa nchini uwe shwari sawia na ughaibuni. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.